Jambo mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha VAR. Mimi naitwa Duncan Mutua. Leo tutakuwa na mengi ya kuzungumzia. Tutakuwa nachambua mechi kati ya Tottenham na Manchester United ambayo itakuwa inachezwa mida ya saa 5. Je, unapigia upato timu gani kati ya timu hizo mbili? Baadhi ya maswali ambayo mtazamaji mimi nitakuwa nakuuliza pia leo. Pia tunatarajia hapo kesho rais wa shirikisho la soka duniani, kumradhi, rais wa shirikisho la soka barani Afrika ambaye ni Patrice Motsepe atatua nchini mida ya saa 12. Kwa hivyo tutakuwa naangalia, je, yeye kuzuru nchini ni kipi ambacho atakuwa analeta. Kumbuka Kenya inalenga kuandaa dimba la CHAN. Lakini ndani ya muda huo ambao tutakuwa nazungumza hapa kwenye kipindi cha VAR, sipo peke yangu, Ken Kabedhi yupo ndani. Habari kakangu?
Niko salama kakangu.
Umepotea bana.
Hali ya mwanaume hapa kule.
Hapa kule.
Kweli.
Acha tuanze kipindi moja kwa moja sasa sababu ya muda.
Shwari, shwari.
Mtazamaji kama unavyoona pia Bruno Fernandes kando yako. Inamaanisha kuwa kuna mechi ambayo tunatarajia, mechi ambayo mashabiki wa Manchester United wanasema leta yule ambaye utaleta tutampiga. Tulimpiga mwana Man City, sasa yule timu yule mwenye atakuwa anakuja tutakuwa tunampiga. Ni mechi ambayo inatarajiwa kuchezwa mida ya saa 5 usiku wa leo. Ken, tukizungumzia mechi kama hiyo, ni mechi ya Carabao ama wanasema EFL quarter finals, quarter finali. Kwa hivyo sijui unatarajia nini kwenye baada ya Man United kumpiga Man City weekend?
Shwari kabisa kama vile Danko ambavyo umesema, Manchester United wanakuja hii mechi wakiwa na motisha baada ya kupiga majirani wao Manchester City. Lakini pia Tottenham si timu changa, ni timu ambayo pia ukiangalia matokeo ni timu ambayo pia inajituma vilivyo. Ingawa mimi kama mwana Manchester United, hii mechi naona tukishinda. Nimeona kikosi kocha wetu Amorim anajaribu kucheza cheza kidogo pale na kikosi ile kwa kimombo tunaita rotation, na nina matumaini kubwa kuwa vijana wetu wa the Red Devils watajituma vilivyo na tutaweza kupata ushindi.
Lakini pia tukiangalia pia upande mwingine Tottenham baada ya kumpiga Southampton mabao 5-0 pia wanatarajia toe upinzani mkali kwa vijana wa Amorim. Sijui upande wa Tottenham, baada ya mechi kadhaa wamekuwa wakipigwa, lakini baada ya kumpiga Southampton natumai sasa motisha kwao imepanda.
Ni kweli Danko, unajua baada ya kupiga timu kama Southampton mabao 5, unakuja mechi hiyo ingine ukiwa na motisha chungu mzima. Lakini mimi najua ingawa wataleta upinzani kidogo, United wakicheza na ile moyo wa kujituma, natarajia United itaweza shinda. Sijasema kama mwana United, nimesema kama mdadisi, ingawa ndani kuna mwana United kidogo tu.
Wanasema kidogo. Na pia ukizungumzia kikosi cha United, Marcus Rashford pia ameweza kutemwa tena kwenye kikosi hiki, hatakuwa anaanza. Kwa hiyo lineup tayari imeweza kutoka, hatakuwa anaanza, hayuko kwenye kikosi. Amorim alisema kuwa yeye anaelewa kikosi vizuri na wachezaji fulani wanahitaji pia kuwa na nidhamu ya hali ya juu.
Kweli.
Nidhamu tuliweza kuona Garnacho pia akatemwa kwenye kikosi cha kilichopiga Man City.
Kweli, kama unakumbuka mwaka ulipoanza Danko, kuna kitu tumekuwa tukizungumza naye sana. Nimekuwa nikikwambia mchezaji kama Rashford tunafaa kuwa tulishamuuza kitambo sana. Kuna kile jinsi kile ubinafsi wanayo, wanataka kujiona hao ni wakubwa kushinda klabu, ni wakubwa kushinda timu. Ukiangalia kiwango kama hii ya mpira, hakuna mtu mkubwa kushinda. Tumekuwa na kina Beckham, tumekuwa na kina Ronaldo. So Rashford mimi vile naona kocha ana haki na ni kazi yake na ako sawa kabisa. Hiyo nidhamu ambayo Rashford anajaribu kuleta, kutaka kuonyesha yeye ni mkubwa, wachezaji wote lazima waweke gas kwenye tank kwa mechi, wajitume. Hakuna mmoja anajituma zaidi ya mwingine. Ni mtu afanye kazi yake. Hela ambayo wachezaji wanalipwa ni hela mingi sana. So ni hela ambayo unafaa kuwa unajituma kwa kiwanja vile inafaa.
Na pia tukisonga tukiangalia kinginecho ama kwenye kipindi cha VR tukiangalia ni kipi kingine ambacho kimeweza kufanyika mtazamaji. Jioni ya leo Wizara ya Michezo humu nchini basi itakuwa na waziri mpya. Kumbuka ndani ya mwaka mmoja tumeshuhudia ama tumeweza kumwona waziri Ababu Namwamba, tumemwona Murkomen Kipchumba na pia saizi kunaye mwingine mpya. Inamaanisha nini ama wewe Wizara ya Michezo haswa, sababu ile shirikisho ambayo inasimamia magari ambayo ni FIA duniani iliandikia Kenya barua kuuliza nani ambaye anasimamia sport Kenya, nani waziri sababu kulikuwa na Kulikuwa na yule Ababu Namwamba, Ababu akaondoka, Kipchumba sijui hajamaliza miezi 6 ameondoka.
Kweli. Murkomen hajamaliza.
Consistency ya mawaziri wa michezo.
Danko, ni kweli ukiangalia hata sio ukichukua simu yako uangalie kwenye Wikipedia uweze kutafuta nani waziri wa michezo Kenya, itakuonyesha Babu ni Ababu Namwamba. Ona hata Murkomen bado hajawekwa kwenye rufaa, hajaupdateiwa na sasa tena tushaletewa mwingine. Mimi kama mwanaspoti inanipa wasiwasi mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia kwanza, kama mimi mpenda kandanda, ukiangalia Murkomen amekuwa akipiga hesabu yake kwenye CHAN preparation. Tarehe 31 mwezi huu ndio deadline yetu ya kuhakikisha kuwa ama kuonyesha CAF ya kwamba tumejitayarisha kwenye marekebisho ya viwanja vyetu kama Kasarani. Sasa mimi nashindwa hii kiongozi kubadilishwa itatusaidia ama ni sijui, lakini mimi vile naona vile inaelekea tunaweza kosa hata kuhost hiyo CHAN.
Tutajua kesho baada ya Motsepe kutua nchini. Huyu Mvurya pia alikuwa gavana wa kaunti ya Kwale, na pia amekuwa pia katika wizara ya amekuwa pia kwenye wizara zingine.
Kilifi.
Je, inaathiri wanamichezo? Sababu kama nilivyozungumza kwanza, kuna zile shirikisho duniani hazijui labda nani ndo nani, leo hii ndio yuko, kesho ni mwingine.
Kweli. Kweli.
Na imekuwa ni wizara ya michezo tu, lakini sababu tunatarajia kuwa wenyeji wa dimba, baadhi moja kati ya dimba kubwa duniani, tunazungumzia CHAN mwezi Februari. Tunatarajia pia kuwe wenyeji wa dimba la AFCON mwaka 2027. Kwa hivyo mimi ningetarajia tukue tuna ile ambayo tunasema consistency, ambaye kuna waziri mmoja ambaye ako kwenye ile meza ya kiufundi anahakikisha kuwa shughuli nzima, sababu huyu ana mipango yake, mwingine anakuja na mipango yake, anaathiri pakubwa.
Kweli. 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 Ni ukweli itatuadhiri pakubwa sana sana kama waziri ambaye anaingia kwenye hiyo cheo cha spoti atakuja na mafikra na matendo mengine. Kama sasa niko na wasiwasi pia, ukiangalia tuko na vijana wetu chipukizi michezo mbalimbali wako kwenye camp tunavyoongea saa hii. Miji minne: Nairobi, Mombasa, Eldoret na Kisumu. Wamekuwa camp kwa wiki ambazo mbili zimepita. Waziri Murkomen amekuwa akitembelea hizo camp, amekuwa akichangia zaidi, amekuwa akisupport kabisa. Sasa vile waziri mwingine amekuja, swali je ni haya hizi mikakati, hizi mipango ambazo zimekuwa zikiendelezwa na Babu na Murkomen, atakuja kuendeleza ama atakuja kubadilisha? Juu kama ni kubadilisha, basi sijui vile umesema hiyo consistency vile tunaikosa. Kwa maoni yangu naona ni itakuja kutuadhiri vibaya sana sisi kama wanaspoti nchi hii.
Wacha tumtakie Salim Mvurya kila laheri kwenye sekta ya michezo.
Kweli.
Lakini mtazamaji, pia tukisonga kuzungumzia kuhusu waziri mpya. Waziri mpya atakuwa na majukumu, lakini hapo kesho mida ya asubuhi, rais wa shirikisho la soka barani Afrika ambayo ni CAF, ambaye ni Patrice Motsepe atatua nchini na atazuru katika nyuga tofauti. Unazungumzia uga wa Kasarani, utazungumzia uga wa Police Sacco, unazungumzia uga pia wa Nyayo, Ulinzi Sports Complex na pia Kasarani Annex ambayo pia itakuwa inatumika kama uwanja ama nyuga za mazoezi. Ndo mkubwa atakuwa anazuru kesho, na huenda tukajua hazma ya sisi kama Kenya kuwa wenyeji wa CHAN, dimba ambalo litakuwa naandaliwa mwezi Februari. Wengi wameuliza, je, tuko tayari? Sababu ukiangalia shughuli ambayo inaendelea katika uwanja wa Nyayo, shughuli ambayo inaendelea katika uwanja wa Kasarani inatoa ile inaleta ile hofu kuwa
Sasa. Kweli, kweli.
uga huwezi malizika
No, nakuelewa kabisa Danko. Ukiangalia Motsepe atakavyokuja kesho, atakavyo safiri kesho. Kukuja kwake mi naiona na njia mbili. Ya kwanza naiona na njia ya kisiasa, ya wajuu ni mwanasiasa pia kwenye mpira.
sana.
So lazima pia yeye kuja pia angependa kujieka pande moja na Hussein ama kufanya kiongozi wetu wa mpira Kenya ambaye ni Hussein.
Na anachaguliwa bila kupingwa mwezi Machi. Anachaguliwa tena
Kweli, lakini lazima ukuwe na hawa delegates nini unajua.
delegates.
So lazima pia atake kuwa kambi moja na Hussein. Ya pili pia yeye kuja ni itatupa sisi kama Kenya nafasi ya kumwonyesha yeye kama kiongozi wa CAF kuwa maandalizi yetu yamefikia hapa. Ile deadline walikuwa wametupa ya tarehe 31 mwezi huu Tuko kwenye laini, tuko sambamba na mipango ambayo tuliweka. Lakini kesho tusipoweza kumwonyesha kwamba hatuko kwenye mipango, tutapoteza hiyo CHAN na itakuwa ni Kenya ambayo tumepoteza. Lakini matumaini yangu ni Danko, natarajia kwamba juu ya uongozi mpya wa mpira Kenya na siasa za mpira za kindani, natarajia kuwa kwa hiyo siasa wanaweza tupa hata kama ni ka extension, hata kama ni ka wiki moja ama mbili, kwa sababu saa hii ukiangalia vile Kasarani iko, sidhani kama tunaweza fanya miujiza kwa siku 10, lakini labda tutaona.
Unasema kidogo unaona itakuwa ngumu. Basi mtazamaji, sio ukiwa nyumbani, je, wewe unaonaje Kenya itakuwa tayari kuandaa dimba hili la CHAN ambalo limeratibiwa kufanyika tarehe 2 mwezi Februari mwaka ujao, mwaka 2025? Kando na hayo pia rais huyu wa CAF ambaye ni Patrice Motsepe akizuru nchini, je, itakuwa inamaanisha nini sisi kama wenyeji wa dimba hilo na pia tukijiandaa pia kuwa wenyeji wa dimba la AFCON mwaka 2027? Huyu Motsepe pia anatua nchini siku chache baada ya kuchaguliwa kwa Hussein Mohamed ambaye alichaguliwa kama rais wa shirikisho la soka humu nchini. Hapo kesho tutafuatilia habari hiyo. Mtazamaji, tutakuwa nachukua break fupi hivi niweze kunywa maji, alafu nikirejea tunarejea na mengi zaidi, nikupe lineup ya Manchester United wakipiga dhidi ya Tottenham Hotspur.